Nani vipi?
Ah, poa mzima.
Safi, naomba nichwe maji.
Salama uko poa?
Poa, sijui wewe.
Safi na mimi.
Mwanangu jua kali.
Hata mimi naliona.
Jua kali, jua kali. Yaani hapa nishatembea mpaka nimechoka hapo sijui cha maana.
Esi hata nikwambie. Bora wewe unatembea umechoka. Ah, yani mimi mwenyewe nimevurugwa, unajua nimevurugwa. Nimevurugwa sielewi hatari. Ah, mwenzangu maisha ushapatia.
Wewe niyapatie, mimi sielewi. Nilivyoona wewe unaenda kuchukua maji. Na maana nyumbani mchele upo, unga kila kitu, kuchukua maji uje kupika watu wale.
Kuchota maji sio tatizo. Sasa nimechota naenda kuosha zangu vyombo niweke ndani.
Sasa tunafanyaje? Mimi sielewi unajua.
Yaani sijui hata nikushauri nini kiharaka haraka. Sijui nikikushauri utanielewa wewe.
Wewe kama unadili? Ah, mbona nafanya lolote tu.
Ondoka. Bwana kuna ishi.
Ehe.
Lakini nilikuwa nawazia saa ndugu yangu naona simuelewi kanizidi hata mimi, ngoja kwanza hata nimwambie.
Ndio lete story.
Pale kuna mganga, unajua mganga?
Ndio.
Yaani huyo ndiye mkata shombo, mganga anatoa utajiri wa aina yote.
Wewe anatoa utajiri?
Kenda na shida zako anakumalizia hapo hapo, mambo yanaendelea mazuri, maisha yanaendelea.
Ah, lakini sio mtu kuua watu nini?
Sina uhakika nalo sana kwa sababu kila na mtu na mtu wake na jinsi alivyo. Lakini hiyo ni serious. Yaani hapo hapa saizi unatembelea kibangalo wewe.
Sina kuwa serious unajua. Kuwa serious.
Niko serious, mimi siwezi kukutania. Kama upo serious wewe njoo nyumbani, mimi naenda kuchota zangu maji, nikirudi hivi nikukute nyumbani, nikupeleke sehemu maji.
Kuwa serious bwana. Kuwa serious naye. Mimi nakuja kweli kuwa serious.
Siwezi kukudanganya Ndimbwa, siwezi kukudanganya.
Nimepigika, jua kali na niwagia kichwani, viatu vimekwisha.
Mimi niko serious na kama unataka kuamini nikukute nyumbani, ngoja nikachote maji.
Wewe usizingue wewe. Usizingue.
Amna, nafanya hivyo.
Mimi nakuja mapema tu.
Sawa.
Wewe bwana.
Ah, vipi?
Mimi najua upo kule shangaa una chimbo jipya tena.
Mwanangu nimeona sielewelewi nikaona bora nije kukaa zangu huku tu.
Tatizo nini sasa?
Mwanangu, maisha magumu. Maisha magumu sana.
Sio maisha magumu na jua kali, yani jua kali la ngingingi. Kipindi hiki hapa hiki ndio kipindi cha mwananima mara masika. Sasa hivi hakuna masika, hakuna vuli, yani jua tu jua.
Basi unaona mpaka majani yanakauka.
Sasa mwanangu kuna dilo tufanye mwanangu.
Mimi mwanangu sina issue yoyote. Nazidi kuchanganyikiwa tu.
Ila kuna kitu kimoja sasa nimekumbuka. Mimi nimekutana na Sinai.
Sina huyu.
Huyo huyo nimekutana naye. Yule mimi akanipanga, akaambia kuna bonge la dili lenyewe vipi? Kuna mganga anatoa utajiri. Ah, sasa unainuka nini?
Wewe kweli?
Tulia basi na wewe babu, tulia. Issue ya kiutu uzima, kuna mganga anatoa utajiri, nasikia faster tu. Faster wenzetu tunapishana magari.
Sasa tunasubiri nini?
Ndio hivyo.
Lakini amna sijui ya mambo ya kutoa na kafara kafara, sijui kuua, kutoa mama, sijui nini, kutoa mama.
Hilo nalo mimi ndo la kwanza hilo. Mimi ndo nikamuuliza hamna kitu cha kuona uana, mara kaondoka mjomba, kaondoka shangazi, mama kaondoka baba mama, akasema hiyo hana uhakika, cha msingi tu test.
Sio tutesti, tufanye.
Sasa hii ngoma iwe siri yetu. Sasa mimi wewe na Sinai. Unajua ya mambo sawa. Mambo kama hapa tulikuwa tu mimi na wewe kiutu uzima. Sio tena kitoto mingi na kwa ina maana.
Naam, karibuni jamani.
Asante.
Asante, asante sana.
Ndio,
Shehe Musa,
ndio.
ujio ni wako. Maisha magumu, tukaona ni bora tuende kwa mtu ambaye anaweza akatusaidia ili kupunguza wingi Kwa majambazi, wanyang'anyaji na kama mimi alikadhalika labda kwa mdangaji. Kwa nini tusiende sehemu ambao watu wanafanikiwa na sisi tukaomba ili kupata msaada?
Sawa, mimi nimemsikieni vizuri sana, lakini kama mnavyojua ni shortcut kwenye jambo hili linakuwaga na gharama. Yaani maana kwamba unapochukua deni lazima ulipe. Sijui mnalifahamu jambo hilo?
Tunafahamu, lakini huo ulipaji wake huo sasa isiwe ile tena tukamwaga damu, yani watu wakafa.
Ni kweli.
Ni kweli.
Naam, sawa, mimi nimekueleweni, lakini mimi sio mhusika wa kufanya hii kazi. Mimi sio mfanyaji kazi mpaka niulize. Nauliza wafalme wangu, mlichokizungumza chote mimi nishakijua. Hivyo nitampeni fursa leo mlale, ila kesho nitakupeni majibu yenu. Sijui mmeelewa vizuri? Tuko pamoja.
Sawa sawa.
Tuko pamoja.
Tupo pamoja.
Sawa, karibuni sana.
Oya, hebu ngojeni. Sikizeni. Kwa sababu nikwambia kitu ule, huyu Sinai yeye ndo alitupeleka wapi?
Ndio.
Kwa huyo mganga.
Ndio.
Lakini toka nimefika kwa mganga, yani kimchola hivi. Mimi sielewi ujue mwenyewe na mazuzubu yangu je kichwani. Kuna vitu mimi naviona ujue. Lakini nikiangalia mganga ana mbwembwe, mganga blaza mimi kanyoa vizuri, mganga eti afa anatulia tu hivi, mganga pepe ana msimu mkubwa, smartphone. Ah babu, sio changala macho ile mama. Na
Kanichanganya. Alafu mimi nishazoea nikienda kwa mganga namkuta mganga na mbwembwe, kuna matunguli, kuna manini, lakini hamna chochote.
Muda mwingine nasikia mikwala mikwala ile mwana kapandisha nini lakini yote hana.
Lakini hamna kitu.
Basi.
Nyie sikizeni niwaambie kitu, sawa? Tena nisikilizeni kwa makini. Mnaweza mkaenda kwa mganga mkapewa madawa mengi na asifanye kazi. Na mkaenda kwa mganga mkapewa dawa hiyo na ikafanya kazi. Kwa hiyo mna wasiwasi, msiwe na wasiwasi kwenye hii.
Ngoja. Unajua kumbe kitu ule. Mimi ninavyojuaga mganga ana mikwala, mara kapandisha, mara kama unakuta mipembe pembeni, mara sijui nini, mara unajua zile, lakini mimi naona smartphone tu, afu kawaida ni kibla zameni kabisa. Huyu bwana asina hichi.
Ndio, lakini sijaona mbwembwe zozote. Mimi nishazoea kuna kwa mganga unamkuta kuna matunguli, kuna manini, lakini hamna chochote.
Ndio.
Blazameni tu.
Zeni tena nisikilizeni kwa umakini, labda tu ni watoe hofu. Yule mganga ukweli na nina uhakika nao, na ndio maana nikakwambia kuwa yule mtu anaweza akasaidia shida zote mlizokuwa nazo. Sasa basi, mbona pale mlikuwa mnajinong'oneza maneno, yeye kayasikiaje mpaka akawaambia?
Sasa hapa sasa mimi ndio natia mashaka. Tunauliza mimi kimya kimya kwani kajua maneno. Yaani baba inawezekana sisi tupo nje kumbe yeye anatusikia kasi tunamteta.
Kanichanganya pale, kajuaje?
Ndio. Huyu atakuwa kweli.
Ndio.
Hii serious sasa hii. Hii nimekubali sasa.
Ni kweli.
Hii nimekubali.
Hapo nimepata kitu.
Acheni wasiwasi nyinyi.
Tukomae naye, tukomae naye.
Yule ekeni imani zenu wote, tumuombe Mungu, Mungu ajalie ishu itiki.
Hii gari mwanangu. Hii gari.
Naam ndugu zangu, karibuni sana. Karibuni sana. Nadhani mtakuwa mmefuata majibu ya ombi lenu mlioliomba jana, si ndio hivyo?
Ndio.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu, yale maombi mlioomba jana mmekubaliwa. Lakini juu ya kukubaliwa huku kuna safari ndefu sana, kama mnavyofahamu kwamba nyinyi mnataka mahela. Mnataka nini?
Ndio.
Mahela.
Ama pesa ya nini?
Mahela.
Ya mizimu. Tuko pamoja. Na pesa hizi hamwezi mukazipata kinjia ukiwa kama mwanadamu. Hapana. Hivyo nilivyoambiwa, mnahitajika mufe ndani ya siku ngapi?
Kufa tena.
Mufe siku hizi tatu. Ndio, takiwa mufe ndani ya siku tatu, kwamba miili yenu ibaki hapa, nyinyi muende kiroho ili mkazipate hizo pesa. Tuko pamoja?
Lakini mheshimiwa, tunaomba kidogo twende nje tukadiscuss hili swala.
Yeah, hiyo nzuri. Hiyo safi hiyo. Hiyo imepita hiyo.
Kweli kabisa.
Hiyo nzuri.
Imepita?
Kweli.
Haina shida mganga, imepita hiyo.
Sawa.
Sawa.
Hiyo sawa hiyo.
Sawa.
Hiyo sawa.
Sawa, mnaruhusiwa.
Sawa sawa. Hebu nisikizeni basi vizuri. Unanielewa vizuri? Unajua tumetoka kwa mganga, afu tumeomba kudiscuss dakika chache. Umenisoma? Sasa tusikae sana huko nje tukaonekana sisi vipi. Ila swali si ushalielewa. Mganga asema lazima sisi tufe. Tufe ndani ya siku hizi, siku tatu, afu baadaye tunapata utajiri au vipi? Mnasemaje swala la kufa? Mpo tayari?
Mimi hapa kwa upande wangu, yaani swala la kufa ni swala gumu sana, sio la kirahisi rahisi, ila kutokana tunahitaji mali, mimi sioni kama kuna tatizo, nipo tayari.
Jamani, kuhusu swala hili la kufa, tena tunakufa wote. Mimi sipo sahihi jamani, mimi sipo tayari. Bora tungekuwa tuangalau anakufa mmoja mmoja.
We vipi wewe? Hii swala pamoja na maana tufe wote. Tufe wote kama tukosa tunakosa wote. Afu uzuri wake, sisi tunakufa tu alafu tukichemka tunarudi kwa tunainuka tena, sisi tunakufa sehemu mbili. Vipi tatizo lipo wapi shehe?
Kwa hiyo hatufi moja kwa moja.
Mimi nipo tayari.
Kikubwa tu tushalitopola. Na tumetafuta ingekuwa swala mimi nawaza inawezekana labda akafa ndugu zetu sio nini, ila kwa sababu swala tumetokoza tuweza wenyewe, basi tulimaliza wenyewe. Tumelikaanga, tulile.
Sawa.
Mimi nipo tayari, sina wasiwasi wote, twendeni.
Sawa, twendeni.
Sawa.
Mheshimiwa, sisi tumediscuss na wenzangu, tumeafikiana vizuri tu, lakini sasa swali letu ni dogo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sisi kipindi tumekufa hapa, tumekwenda huko tumepigana, labda tumefeli, lakini tukifeli huku tunarudi tunakuwa wazima,
Hamna shida.
tunaendelea na maisha yetu mengine.
Mnaendelea na maisha yenu kama kawaida, kwa sababu mtakuwa mzima.
Basi kama hivyo sisi tupo kama hivyo kwa roho moja. Tumekubali kwa roho moja.
Basi sawa, kama mmekubali, nadhani sasa nionyesheni wapi mnapokwenda. Kama tumekubaliana, mnapaona hapa ndipo mtakwenda nyinyi, na hichi ndicho mtakachoenda kutafuta nyinyi. Nadhani mmeona mnachokifuata, mmeona kwa makini,
Yeah.
Tumeona.
tena mmeridhika nako. Sasa basi, naombeni mfahamisheni, kama nilivyokuambieni mara ya kwanza, safari hii ni nzito, pia ni ndefu sana. Ninachokiomba kwenu nyinyi, chochote mtakachoenda kukiona huko, tafadhalini msifanye chochote, hata kuvunja mti msivunje, mwache kama ilivyo, mufuate tu mlichokifuata. Vinginevyo ikitokea mmoja wapo akakosea akafanya chochote alichokifanya, kitakachotokea ndugu zangu kwamba hatufiki tukaambiana. Tuko pamoja?
Sawa.
Naomba muzingatie tena kwa makini, musifanye chochote zaidi, mfuate mlichokifuata tu.
Sawa. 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 Basi sawa, tumeelewa.
Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Sawa.
Ndio mganga. Kuna watu watatu wapo ndani ya msitu. Mmoja mnene, mmoja mwembamba, wa kiume wote hao, na mwingine wa kike mmoja. Sawa mganga, unahitajika wafanye kafara kama tulivyotoa wale wengine, na kuhakikishia mganga hatotoka hata mmoja. Nitawaua wote. Basi maisha hiyo, mimi nitafanya kazi, nitaua wote. Hatatoka hata mmoja leo humu.
Nyosha miguu. Nyosha. Napita.
Ndimbwa! Ndimbwa, njoo nisaidie! Ndimbwa, njoo nisaidie! Ndimbwa! Ndimbwa, njoo nisaidie!
Mamtu. Vipi?
Karibu.
Asante. Mbona hivyo? Ah. Kunuki huko vipi?
Saa hizi ushakunywa chai.
Ah. Saa 8 hii. Hata kunuki nuki bwana.
Karibu Shem.
Nikajua nimeendana na ratiba. Kumbe ratiba nishaipoteza.
Shem, mimi na shida.
Haya, ongea mwanaume, ndio nishafika hapa. Ongea matatizo yako yote.
Rafiki yako kaniaga siku 2, lakini ile inapata siku ya 5 hajarudi nyumbani.
Ah, siku mbili.
Hapa dili langu nishafeli. Ujue mimi hapa ujio wangu hapa nilikuwa namfuata yeye. Umenielewa? Sasa nafika hapa na unanikwamisha, unaniambia hapa hayupo. Alikuwaga anaenda wapi?
Aliniambia anaenda katika mishemishe zake.
Mishemishe zake. Siku ya tano leo. Okay, sikiliza nikwambie. Ujue mimi mtaani huko si unajua mishemishe zetu. Dili limetiki. Sasa dili limetiki nikasema hili dili vitu vizuri lazima nile na ndugu yangu. Sasa ndo nikaja huku sasa najua dili nilishatiki nimfuate ndugu yangu twende tukapate hilo dili tusosomole. Unaona unaniambia hayupo, huu mtihani mwingine. Hapa cha msingi shemeji ngoja. Namfuatilia maskani zetu zote. Hapa kitoka hapa kwanza kwa Fadi. Nikimkosa pale kwa Mama Dilongile kule. Na kule nikimkosa tukikosa kote tunaenda msikitini kumtangaza.
Sawa shehe.
Ila mbona sasa ndio unakuwa mnyonge hivyo?
Si unajua mtoto rafiki yako hayupo.
Au sio?
Utakuwaje na furaha?
Kwa kuna vitu havipatikani. Tulia, narudi. Nakuja.
Sawa shehe.
Yunus. Hebu nipimie hapo masikio kilo 1.5. Alafu niangalizie na vidole vya watoto wachanga kama robo hivi. Afu niekee na bandama la wazee, unajua wale mabibi vizee vile. Wanakuwa bandama yao matamu sana. Kwa hiyo niekee nayo kama robo hivi. Itakuwa ni vizuri. Leo nataka nikapata chakula kitamu sana ambacho hakijawahi kuliwa sehemu nyingine. Hivi ndio vyakula vyangu bwana. Umesikia bwana Yunus? Elewa maana vyakula sana. Nipimie pimie hata robo hivi itakuwa ni vizuri zaidi.
Salome. Salome. Salome.
Mume wangu,
Umefuata nini huku? Eh?
nimeelekezwa kwamba uko huku mume wangu.
Kitu gani kimekukuta mke wangu?
Nimegongwa na nyoka mume wangu, nisaidie.
Eh?
Unaniambia mimi kwamba kuna safari nzito sana.
Nyoka? Ha? Salome, Salome. Eh? Salome. Eh? Salome. Salome. Mke wangu. Mke wangu. Salome. Salome mke wangu. Eh?
Kijana, kwani shida?
Salome mke wangu.
Unaona, nimekuambia kwamba mshika mawili mmoja mponyoka. Nimekutuma kazi nyingine, wewe unaenda kufanya kazi nyingine.
Ah.
Na nilikwambia kwamba chochote utakachona pale ukiache.
Mganga, nimemwona mke wangu.
Ehe. Mke wako nini wewe?
Nimemwona mke wangu kabisa.
Kani wewe umeondoka na mke wako hapa?
Amegongwa na nyoka.
Ushafeli tayari kijana.
Sasa inakuwaje mganga?
Yaani feli kabisa.
Ah.
Yaani umeshindwa kabisa. Mimi nimekazi nilokutuma ni nyingine na ulichokifanya pia ni kingine kabisa. Toka hapo ukae hapa. Basi. Nilishakwambia tangu mara kwanza ukifanya chochote mimi nitakuposipo kwa jambo hilo. Kwa hivyo toka kwa wenzako uje hapa haraka.
Ah.
Fanya haraka uje huku.
Sawa, hatari.
Fanya haraka hata umataka mwenyewe.
Hiki ni kizungumkuti.
Kwa sababu mimi nimekuambia ukitaka chochote kwa wewe umekifanya kwa nini? Njoo kae hapo.
Sawa.
Fanya kaa hapo tena.
Jamani sasa hivi.
Salama vipi?
Wazima.
Wazima.
Jamani mimi nina shida.
Shida gani?
Hivi jamani, hivi mmenionea ule?
Aule?
Eh.
Kwani ulikuwa wapi?
Nilikuwa namtafuta.
Umwambie Abdula yule yuko.
Aule Ndimbwa wameenda kwanza kwenye migodi ya pesa.
Na Sinai kama ulikuwa hujui.
Mgodi wa pesa.
Eh.
Wanaenda kuchukua miela huko.
Sasa tunajua huu.
Jamani, yule mbona ananifanyia mimi hivi jamani?
Tajiji.
Nyinyi mbona hamjaenda?
Kwanza unavyoona mimi nafanya kazi za shuga yangu. Mwili wenyewe huu. Hey.
Sasa jamani, yule hata kuniambia mimi, basi hata angeniambia hajamwaga hata mkewe. Mkewe hapa hai hai huko mtoto watu. Kibonge kile kinataka kukonda.
Kiukweli mimi sijui, ndio hivyo tu tumesikia sikia yupo kwenye migodi huko ndio hivyo.
Sasa hamna mtu mnomjua ambaye anajua hiyo njia hizo niende mimi.
Hapa juu sisi.
Yaani mimi hapa ninavyokuambia nimeenda pale, huwaga nafuata ratiba zangu za kula, nafika pale kumenuna, na yule ana tabia mbaya.
Ndio hivyo bwana, sio tujui.
Anamwingia sasa tu.
Ndio hivyo. Tuende shoga.
Kwa hali basi. Kauliza uliza utaambiwa huko.
Mwanamke.
Karibu shemu.
Asante.
Mbona unachoka hivyo?
Ah, wewe acha na usitake kwenda kunichukulia kiti. Kitazidi kunipa mzigo. Yale mama we. Toba la ilahi.
Unaenda kazini.
Ah, acha tu.
Shemeji, bwana, safari yangu ya kumtafuta Haule, hey, nzuri au mbaya? Nimetoka hapa mpaka kwa kina Fahadi nimemkosa. Nikarudi pale kwa kina mama nani kule kwa Bibi Longole kule nimeenda nimemkosa. Maskani zote nimeua. Wakati narudi nikakutana na wadada wawili wale, yule Grace na mwenzie yule. Basi wadada nikakutana nao, nikamwambia jamani, mmenionea Haule? Wakasema ah, wewe wa wapi? Umechelewa wapi? Umebaki wewe? Nikamwambia, nimebaki mimi. Vipi? Haule na wenzio wamechukuzana vijana wa mtaa huu, akiwemo yule nani Ndimbwa na sijui na dada gani, umeondoka huko, kuna dili imetokea huko mgodini, mgodi wa pesa. Jamani, Haule mimi hakunifanyia mimi hivi. Haule kwa maisha yote tulioishi mimi na yeye, dili langu lake, lake langu, wakunifanyia mimi, ameshindwa kunitafuta ndugu yake. Kwa sababu akipata yeye kidogo na mimi kidogo, tukiunganisha tunapata kikubwa. Anataka tu mimi nimlilie shida yeye. Kanikosea sana Haule.
Ni sawa shemu.
Na sijajua kana roho hiyo. Haule.
Ni sawa shemu, ila afadhali kwa mzima, maana nilikuwa na hofu juu yake.
Unajua mimi naweza nikampalama Haule, kumbe mimi ndo nimekosea. Unajua mimi na Haule tunaishi kama mikuku. Yaani kutafutana kama mikuku, hatuna simu. Inawezekana kanitafuta. Alafu mimi nilikuwa tunapishana. Niache kumpalama. Kikubwa ni muombe huko alipo apate pesa, akipata pesa akirudi. Ila akipata yeye nimepata mimi. Mungu atamsaidia jamani Haule.
Ndimbwa! Ndimbwa! Rudi! Rudi! Hadi naona Tanganyika. Harudi mtu huko. Utajiri hauji vivi. Rudi! Rudi, geuka nyuma, rudi. Bwana Haule, ndugu yangu, jukumu ambalo tulilokupa kikweli umeshashindwa. Sasa sijui mpaka sasa hivi tukusaidiaje.
Mheshimiwa, ni kweli nimefeli, ila nahitaji bado msaada.
Ndiyo.
Naomba unipe jukumu lingine la mwisho.
Ili niweze kufanikiwa. Naomba nisaidie mheshimiwa. Na jambo lingine, ile sehemu ni ngumu. Kuna tisha, kuna mambo ya ajabu. Naomba mheshimiwa, nifanyie urahisi, nisaidie mheshimiwa.
Sawa. Najua kwamba unahitaji, lakini pia nitatoa chance ya mwisho. Lakini kama jinsi unavyojua, huwa mimi siwezi kufanya jambo mpaka kwanza niwaulize wenyewe. Hivyo nitakuacha ama utaniacha leo uondoke, lakini kesho Mungu akijalia nitakachoambiwa huko basi nitakuja kukufahamisha. Tumenielewa vizuri hapo?
Mheshimiwa, basi ongea nao vizuri. Sawa, watufanyie na sisi urahisi, kwa sababu bado nahitaji mheshimiwa. Nahitaji kuwa tajiri mimi. Nahitaji mheshimiwa, naomba nisaidie.
Sawa, tutaangalia kwa sababu najua juu ya jambo lote tutahitaji msaada kwao. Hata mimi pia nahitaji msaada kwao. Kwa watakachoniambia mimi ndio nitakachokuja kukufahamisha. Kwa hiyo ngoja kesho utakachoniambia mimi nitakuja kufahamisha.
Snai, Snai, mimi Ndimbwa, rudi, rudi mwanangu, tumetolewa kafara, rudi. Snai, rudi. Ah, Snai unipeleka sehemu pabaya, Snai, rudi, rudi. Snai, nilikuuliza mnakuona, ukasema mnakuona. Snai, rudi, tumetolewa kafara, Snai, rudi, rudi Snai. Snai, rudi bwana.
Sinai, Sinai, rudi, nishakutoa tayari kafara, mimi mganga wako. Nimekudanganya ukadanganyika. Rudi, rudi.
Mganga, mganga. Mganga.
Nawe vipi tena?
Hapana mganga, nimekutana vitu vya ajabu, makelele yaseleka mganga.
Sasa
Isitoshe wewe ndio ulionikatisha tamaa kuniambia bora nirudi nyumbani.
kwa hiyo wewe ulifikia safari ni ya kawaida?
Lakini mganga, mbona ni wewe ndio ulioniambia mimi nirudi?
Sawa, huko ondoka na mimi. Nyinyi vipi? Nishakwambia ni safari hii ni nzito. Eh? Si nilikwambia ni kabla nitoka hapa? Eh?
Mganga, lakini sio hivi mganga.
Sawa, sio hivyo ulifika mahali utapata kirahisi. Haiwezekani jambo hilo. Na nishakwambieni mtakachokiona kule kiacheni hivyo hivyo. Mufuate mlichokifuata tu.
Hasa mganga, mganga inakuwaje?
Toka toka kwanza, hawa sijui wanakuwaje yani. Eh? Nilishawaambia tangu mara ya kwanza kwamba mnapoenda hapa mtakutana vitu vingi vingi sana, mviache. Wakashinda kunielewa. Wadhani mali itapatikana, mali haipatikani hivi hivi. Bwana Haule, juu ya jukumu ambalo la jana ambalo ulinipa, ambalo nikakwambia kwamba nitaenda kulitizama kwanza kwenda kuwaomba waheshimiwa, wamenikubalia. Ila juu ya kujitolea kwangu katika sharti la kwanza lilopewa la kufa, hautokufa tena.
Sitakufa.
Ndio.
Isipokuwa umepewa sharti hili ambalo sharti hili litakuhusu wewe pamoja na mke wako.
Moja. Mimi na mke wangu.
Na mke wako. Sharti ambalo kutatokea kitu leo usiku huu wa leo maisha hivi. Kwa aitakachokiona, aidha ukione wewe ama akione mke wako, mtu yoyote asitokee kutoa siri hii. Elewa vizuri? Isiwe wewe au mke wako kwa kutoa siri hii. Ibaki wewe na mke wako tu. Sio, umeelewa vizuri? Sasa ikitokea kwamba akafahamu mtu mwingine, litakalo kutokea siwezi tena kuja kukusaidia.
Mke wangu vipi?
Poa.
Mke wangu, kama nilivyokuambia pale awali, maisha ni magumu sana. Magumu magumu sana. Ndio mpaka hivyo tumezidi kujitafuta. Huwezi amini, katika harakati zetu za kutafuta maisha tukajikuta tumefikia kwa jamaa mmoja hivi, ni mtaalamu. Tulitoka tukaenda kwake baada ya kusikia kutoka kwa mwenzetu. Sawa. Tulienda kutafuta pesa ya kuzimu.
Ya kuzimu?
Ila pesa hiyo ina masharti sana. Na kama utaipata pesa hiyo, basi maisha yako yote ni mazuri. Lakini kitu kimoja, huwezi amini mke wangu, katika masharti tuliyopewa, mimi ndo wa kwanza kufeli. Sharti lilikuwa zito sana. Na dakika za mwisho baada ya kufeli, nilimwambia mheshimiwa, naomba unipe chance ya mwisho kama hii nimefeli, kwa sababu maisha bado magumu. Akakubali, akanipa chance ya mwisho. Ila chance yenyewe ni nzito. Kaniambia ni siri kubwa sana.
Siri gani?
Mke wangu, siri hiyo inakuhusu wewe na mimi. Sawa? Asijue mtu yoyote. Ni wewe na mimi ndio watu tunaotakiwa kuijua hiyo siri.
Mbona unaniogopesha mama? Unanitia hofu mama.
Hata usiwe na hofu. Alichoniambia usiku wa leo kuna kitu kitatokea. Na katika kitu hicho, kati ya mimi na wewe, mmoja wetu ndo atakiona. Na hicho kitakachotokea asijue mtu zaidi ya mimi na wewe tu basi.
Unaniogopesha?
Usiogope mke wangu. Yote kwa sababu ya kupambana katika maisha, kwa ajili ya kutafuta maisha. Sawa.
Sawa mama.
Ila kama ninavyokuambia, naomba iwe siri kubwa kwako. Usisubutu kumwambia mtu yoyote. Sitaki tena nifeli na hili. Kama nimefeli lile la kule, ili la sasa hivi sitaki nifeli mke wangu.
Sawa.
Tujikwamue kutokana na maisha yenyewe haya. Si unaona hali yenyewe ilivyo? Tutaishi maisha haya mpaka lini? Sawa.
Haina shida.
Mke wangu, naomba uwe na siri. Sawa. Usisubutu kumwambia mtu yoyote.
Sawa, haina shida.
Mke wangu, naomba tujizatiti. Naomba tujifunge pingu. Pingu yako, pingu yangu. Usisubutu kumwambia mtu yoyote, kwa sababu hii siri ni siri nzito sana. Sawa.
Sasa
Safi kwema.
kwema na sio kwema.
Kwa nini shemu?
Bwana kakaa kwa anasumbua.
Kakangu huyu wa ule.
Huyo huyo Aulo.
Nini tatizo mle?
Si kipindi cha kati alisema kaenda katika masuala yake ya
Ni masuala ya migodi.
kumbe alipoenda kule sio masuala ya migodi, masuala ya uganga na mizimu. Kwa hiyo alivyorudi akanielezea. Alivyonielezea kwa hiyo nikamuelewa, lakini sasa ile mizimu inanifuata tena mie. Unaona? Jana usiku kilichonitokea.
Hongera sana kijana.
Asante.
Hongera sana.
Asante.
Tena sana kabisa. Fungua mkono wako. Umeona? Umeona nini? Hiyo ni pesa ya kuzimu. Sasa naomba nikuelekeze matumizi ya pesa hiyo. Matumizi ya pesa hii kokote utakapoiweka, baada ya nusu saa ama robo saa utaikuta imejaa. Tuko pamoja? Basi jitahidi kuzingatia kwamba unapoweka sehemu, hakikisha kwamba sehemu panapokuwa salama kabisa. Tuko pamoja? Ni kwamba unapata zaidi ya hiyo. Tuko pamoja?
Yeah.
Baada ya nusu saa unapata hela zaidi ya hiyo.
Sasa ni kama hii au hizi za duniani?
Hizi za duniani kabisa.
10,000 10,000 hizi.
Ehe, hiyo ndiyo matumizi yake kabisa. Kifupi tu utakuwa uwe nacho hicho peke yake tu. Uko nacho ukiwa kwenye nyumba basi 10,000 10,000 na zaidi ya 10,000 utaiona.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Haya, karibu sana kijana. Karibu sana. Hongera sana pia.